Kwa kuanza kabisa, mwenda kwa miguu hatakiwi kucheza ama kwenda tu kizembezembe huko barabarani au katika zile alama ambazo tunaziona kwa ajili ya kuvukia mwenda kwa miguu. Sasa basi, nataka niwaeleze mambo kadhaa ambayo wewe kama mtumiaji wa barabara ama mtumiaji wa hivi vivuko vya waenda kwa miguu unapaswa usivifanye pindi unapotaka kutumia kile kivuko. Moja, acha kuvuka kwenye kivuko ama barabara ukiwa unaongea na simu. Lakini pili, acha kuvuka barabara au kutumia kivuko cha waenda kwa miguu huku ukiwa unapiga stori na wenzako. Lakini jengine pia, usiwe unavuka barabara wakati headphone ziko kwenye masikio yako na mwenyewe umefungulia mziki kabisa. Hiyo ni hatari. Lakini ukiwa kwenye kivuko cha waenda kwa miguu, simama wima ili uonyeshe nia ya kuvuka. Lakini pia angalia magari barabarani, kushoto, kulia na sehemu zote zinazokuzunguka. Lakini pia sikiliza. Kwa kufanya hivi, madereva wetu watakuona huko na kusimama na kukuruhusu uvuke. Lakini pia usitumie eneo la zebra kama kijiwe cha kupiga stori. Tumekuwa tukiona baadhi ya watu wanasimama maeneo ya zebra na kuanza tena kupiga stori ama kuongea na simu, au wengine wamefika mbali kabisa wanakuwa wanauza bidhaa maeneo yale. Lakini pia tusitegemee sana uwepo wa polisi kumwadhibu dereva ambaye hatosimama kwenye kivuko. Ujue wewe mwili wako hauna spare, lakini dereva atakapokugonga yeye ataadhibiwa sana sana, atalipa faini 50,000 na kuachiwa, lakini wewe utaendelea kuuguza majeraha ama utapoteza maisha moja kwa moja. Lakini upo wajibu wa mwenda kwa miguu pindi anapotumia vile vivuko, upo kabisa kwa mujibu wa sheria. Nadhani tunaviona tu, lakini upo. Tukirudi kwenye kifungu cha 65(6) cha sheria yetu ya usalama barabarani, kinamtaka mwenda kwa miguu atumie kivuko cha waenda kwa miguu anapotaka kuvuka, endapo kipo hicho kivuko katika eneo ambalo anataka kuvuka. Lakini pia anapovuka avuke kwa umakini. Kwa hiyo sheria yenyewe inasema kabisa avuke kwa umakini. Lakini kifungu cha 65(7) kinasema unapotumia kivuko chenye alama ya michoro, basi unawajibika kuzingatia yafuatayo: kutii maelekezo yaliyotolewa na ishara A hiyo. Mfano kwenye taa kuna vivuko vile vya taa tunavijua vipo, unatakiwa ufuate zile ishara. Kama imewaka nyekundu, wewe unapaswa usimame, lakini ikiwaka kijani utapaswa wewe kuvuka. Lakini B kinasema asimame katikati ya barabara, asisimame katikati ya barabara ikiwa taa zimeruhusu au askari ameruhusu gari zipite. Kwamba usije ukaona taa imezima wewe upo katikati ya barabara ukasimama. Hapana, wewe maliza kuvuka, sije baadaye hawa ndugu zetu wa magari au vyombo vingine vya moto vikaja vikakugonga. Lakini C kinasema usiweke mguu barabarani kuanza kuvuka bila kuzingatia umbali na spidi ya magari yanayokuja. Hili la msingi sana ndugu zangu, tuzingatie. Sio kwa sababu wewe una wajibu wa kutumia kivuko, wewe ukifika tu uingie. Hapana. Sheria kabisa kifungu hicho cha 65(7)c kinasema kabisa kwamba zingatia umbali na spidi wa hicho chombo cha moto kinachokuja. Kwa hiyo tuzingatie hili ndugu zangu. Lakini kifungu cha 65(8) kinasema kabisa mwenda kwa miguu hatakiwi kwenda barabarani katika namna ambayo ni hatari inayoweza kuwa chanzo cha hatari kwake yeye au kwa mtumiaji mwingine wa barabara. Umeona sasa? Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba hata sisi watembea kwa miguu tunapaswa kuwa na tahadhari huko barabarani, tusije tukaleta madhara kwetu, lakini pia kuwasababishia wengine madhara. Lakini tukirudi nyuma, kifungu cha 64A kinamtaka kila mtumiaji wa barabara azingatie umakini na utimamu wakati wote, achukue tahadhari kutohatarisha magari au kuhatarisha watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo usije kwamba ukajiona wewe upo kwenye kivuko ukataka kuvuka hivi na gari inakuja, wakati mwingine ukaleta madhara, mtu wa gari akakwepa akaenda kagonga gari jingine na mambo mengine mengi. Lakini pia daima tambua kuwa barabara ni eneo hatari ambalo chochote kinaweza kutokea na kwa wakati wowote. Lakini gari pia inaweza kuacha njia na kukufuata ulipo hata kama upo nje kabisa ya barabara. Kwa hiyo tuwe makini tunapokuwa barabarani. Lakini unaweza kukuta wakati mwingine gari inaweza kuferi breki kwenye hiyo hiyo zebra ambayo wewe unajivunia nayo kuvuka na ukagongwa. Ndiyo maana tukirudi kule juu, sheria inataka kabla ya kuanza kuvuka uzingatie umbali na spidi ya gari inayokuja ili uweze kuvuka kwa salama. Mwisho kabisa niwaombe tuheshimu barabara na tutumie barabara zetu tukiwa salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.